Rais wetu wa taifa la Kenya, Daktari William Samoei Ruto, Mheshimiwa Spika wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Daktari Moses Masika Wetangula, Mheshimiwa Gavana wetu wa Jimbo la Bungoma, Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka, ambaye pia ndiye Speaker Emeritus of the Senate of Kenya, viongozi wetu wote ambao wameongozwa siku ya leo chini ya rais wetu pamoja na spika wetu pamoja na gavana wetu, watumishi wa Mungu, maskofu, makasisi, wachungaji, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, asante kwa kutukubalia sisi kama wachungaji kutoka Bungoma na sehemu kiasi ya Western, tuko State House. Tuko State House leo. Hii nyumba, Mheshimiwa Rais, watu tunaiona tu kwa TV. Lakini leo Mheshimiwa Rais, wamechukua simu zetu zote, sijui picha tutapata namna gani kwa hii nyumba. Maana leo wachukuu wangu watajua kwamba tarehe hii Kalisa Mutua Barasa kukaa yao alikuwa State House. Mheshimiwa Rais, sisi tumekuja mbele zako kama wachungaji, watumishi wa Mungu kutoka katika Bungoma na wachache ambao kiongozi wetu gavana wetu huwa anatuongoza kama kikundi cha maombezi katika Western Region, pia wameunganika nasi, wachache kutoka Busia, Kakamega, Vihiga na Trans Nzoia. Mheshimiwa Rais, eneo la Western prophetically ama biblically is the place of priesthood and prophetic grace, Western Region. Na Mheshimiwa Rais, tumekuja hapa kufanya jambo tu moja kubwa ambalo limetuleta kulingana na kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Inasema kwamba nalikujua na nalikutuma ukabare kuenda, ukabare kuharibu madhabahu mabaya, ukabare kuyapomoa na ukapate kupanda. Mheshimiwa Rais, hii nyumba kubwa ambayo wewe siku ya leo unakaa, ambayo wewe umesababisha pia sisi tukabare kufika hapa. Tumekuja Mheshimiwa Rais, au wachungaji wote kwa jumla. Tumesema vile Baba Askofu Mechuma amesema, kwa nini watu hawataki kuona na kwa nini watu hawataki kusikia? Hatukuwa na masoko, masoko inajengwa. 2020 2021 mbolea ilikuwa shilingi 7,000, sasa ni shilingi 2,500. School fees, Mheshimiwa Rais, mimi niko na washirika kwa kanisa, sipiki hadithi, wanapewa help ya shilingi 30,000 kwa university na nalipa shilingi 15,000 ya semester, ambayo ni ndoto. Nauliza washirika, yani mtoto ni shilingi ngapi school fees semester moja? Anasema 15,000. Na mimi mwaka juzi nilikuwa na mtoto Maseno University, nilikuwa nalipa shilingi 125,000 kwa semester moja. Hiyo ni ndoto, Mheshimiwa Rais. Halafu watu wanataka kujifanya ati hawaoni mambo yenye yanatendeka, ati hawasikii vile Afrika inatamani Kenya, ati hawaoni wakisikia ati ulimwengu yote inatamani Kenya. Mheshimiwa Rais, tumesema hapana, tumekuja kama wachungaji kuharibu madhabahu ambayo inataka kukutesa wewe na kuharibu madhabahu ambayo inataka kukataa hata yenye imeonekana ati watu wanataka kujifanya ati hawajaona. Mheshimiwa Rais, hiyo wanasiasa hawawezi kufanya, ni sisi wachungaji ndio tumekuja kuharibu hiyo madhabahu.
Maana wanasiasa watakaposema Mheshimiwa Rais watasema kwamba hawa ni Wakenya kwanza. Lakini sisi tumekuja kusema kwamba hata mambo mengine Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika atakapotukaribisha sasa tufanye prophetic prayers, hata wasiweke kwa TV. Maana hiyo there are things we must destroy in this home that are every time giving you stress. Every time you plan, people want to behave like they're not seeing anything. Mheshimiwa Rais, sio kawaida. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, mimi hapa vile nimesimama hapa, Mheshimiwa Rais, tulikuja tukakucommission wewe June 2022 Nyayo Stadium, tulipokuwa na shida kubwa ya kwamba wachungaji wakionekana tu karibu na Mheshimiwa Ruto, kanisa lako linaletewa barua ya KRA. Lakini sisi tulikomboa magari yetu wenyewe, Mheshimiwa Rais, na tukakuja tukakucommission wewe, and then we declared prophetically upon you ya kwamba you will be the president of this nation of Kenya. Na Mheshimiwa Rais, tunaomba msamaha Bishop ambaye alikumwagia mafuta, anatoka Vihiga. Alikuwa anachukua ndege Mombasa, anaitwa Joseph Maisha, lakini akachelewa, ndege za jioni zote zilikuwa zimejaa. Yeye ndiye alikumwagia mafuta. Mheshimiwa Rais, tukikukumbusha na kwamba go and be the president of the nation of Kenya. Siku ingine ikipatikana, Mheshimiwa Spika pia atafika. Na Mheshimiwa Rais, hiyo siku hata sijui nilichaguliwa namna gani, tulikuwa tumejaa wahubiri karibu 5,000 Nyayo Stadium, na wakanichagua mimi ndio nilikuvaa msalaba ya ushindi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Siku ya leo mimi namkuja Mheshimiwa Rais kushuhudia kwamba you are the president of the nation of Kenya. Jambo la karibu la mwisho, Mheshimiwa Rais, niruhusu nifanye tu a small introduction, alafu takuwa nimemalizishia hapo. Wachungaji wote, you are a pastor. Tafadhali, you can just stand and wave to the president. You are a pastor, not a reverend, not a bishop. You are a pastor. Wow, makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Amina, asante. You are a reverend. You are a reverend. Simama uwave kwa Mheshimiwa Rais. Asante. Thank you so much, our reverends. You are a bishop and all our elders. You are our bishop. Simama, we wave to the president. Thank you so much, Your Excellency, our president. Asante watumishi wa Mungu, tunaweza kuketi. Jambo la lenye linafuatia, Mheshimiwa Rais, on recognition. Tuko, Mheshimiwa Rais, na our chairs ambao walikuwa wanapangia huu mkutano, na kila wakati, Mheshimiwa Rais, tukiwa na mkutano nyumbani Bungoma, huwa ni urahisi ya kuwafikia tunapotaka mkutano, hasa kwa mara mingi tumefanya na Mheshimiwa Gavana. All our chairs, kindly, all our sub county chairs, naweza kusimama kwa miguu yetu. All our sub county chairs. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Thank you so much. All our sub county chairs. God bless you. Wenye wanafuatia Mheshimiwa Rais, tuna kiongozi wa makanisa ya Friends Church Bungoma yote kwa jumla, my brother presiding clerk Timothy Wanyonyi. Asante, unaweza kuwave. Thank you so much, my brother. Mheshimiwa Rais, tuna kiongozi wa makanisa ya Pefa Churches yote region ya Bungoma kwa jumla, Bishop Sostin Bifoli. Sijui amekalia wapi. Bishop Sostin Bifoli. Oh, ndio. Ako njiani. Pole. Huyo ndiye anasimamia makanisa ya Pefa Churches yote kwa jumla, Mheshimiwa Rais. Tuna kiongozi ambaye, Mheshimiwa Rais, anasimamia makanisa ya PAG Kenya yote, ambaye pia ni rafiki wako wa ukaribu, Reverend General Superintendent Kennedy Adiara. Thank you so much, Reverend. Mheshimiwa Rais, kuna mabishop wawili ambao wanasimamia makanisa ya KAG yote kwa jumla, kaunti ya Bungoma, Bishop Edward Wekesa na Bishop Festus Simiyu. Bishop, aha. Thank you so much, bishops. Mheshimiwa Rais, pia katika sehemu ya Trans Nzoia, Kakamega, Vihiga and Busia tuna uwakilishi. Hii ni Bungoma County, lakini Mheshimiwa Rais, maana tumefanya kazi nao na ukaribu, niruhusu tu wasimame. Tumeweka tu wazee wachache ambao huwa tunafanya nao kazi kwa ukaribu. All our Representatives from Busia, Kakamega, Vihiga and Trans Nzoia. Kindly we can stand. Thank you so much. Bwana wabariki sana. Asante. Mheshimiwa Rais, wa mwisho ni Papa Askofu wetu George Wafula Mechumo, ndiye mwenyekiti wa NCCK Bungoma County yote. Asante Papa Askofu. Mheshimiwa Rais, pia tulikuja na kwaya. Tuseme kwamba tukifika hapa tutakuwa na kwaya, na wakati umetupika chenga. Wanakwaya wetu wote tunaweza kusimama kwa miguu yetu, sijui ama hawajafika. Wanakwaya wetu wako njiani. Tishalipia challenge to you Mheshimiwa Speaker. Tumekuwa na utatizi kidogo Mheshimiwa Rais ya usafiri. Mheshimiwa Gavana alicoordinate mapases kulipa, na Bungoma County saa hii wako na games. Watoto wameenda scouting, wengine wameenda games. Tulikuwa tunaongojea pasi yenye inafika inachukua wachungaji, lakini kwa uzuri tumefika, tunashukuru Mungu sana. Jambo la mwisho Mheshimiwa Rais, tumekuja, hiyo ni kitu kikubwa kwetu Mheshimiwa Rais. Ulipokuwa Mheshimiwa Rais tarehe 19 mwaka jana mwezi wa kwanza Cheptais in the denominational service, mimi pamoja na speaker na gavana tulikuomba ya kwamba utununulie shamba ya wahubiri tujenge hapo prayer center na resource center. Mheshimiwa Rais, tumekuja mbele zako kwa mioyo ya furaha kubwa. Ulipopeana pesa kwa gavana wetu Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka milioni 5, tumenunua shamba eka 5.25 iko sahihi. Na Mheshimiwa Rais, tulipolipa hatukukusa hata ndururu moja. Mheshimiwa Rais, hatunafanyia hata administrative matters, tuliweka pesa yote tukalipa shamba. Mheshimiwa Rais, Bungoma clergy ni watu wenye ukiwapea saa hii pesa wanaitunza vizuri. Huwezi kukuja tena utapata atilifanya hapa, atilifanya hapa, ati walimwaga mafuta kwa magari, ati walifanyia breakfast. We don't do that one, Mheshimiwa Rais. Tukawa na deni ambayo ilisalia hapo Mheshimiwa Rais 775,000. Tulipokuwa kwa ibada ya Pasaka kwa speaker, speaker akasema, "Bishops, msiende kutacha hii balance kwa president." Akalipa yote, akatumalizia yote. Speaker, sisi tumekuja kama wachungaji. Nimeona wachungaji saa hii, speaker penye amekaa na governor wamekaa na nani? Mheshimiwa Speaker, wewe na Mheshimiwa Gavana, tumekuja kuwapanda hapo. Mmewekwa hapo na Mheshimiwa Rais, lakini siku leo ya leo sisi tumekuja kuwapanda hapo. Musitoke hapo tena, mupake hapo. Yes, politics has interest, but Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Lusaka, ninyi two of you, together with all our leaders, you can count blessings from 1 to 2 na kuendelea in Western that we have realized through Rais wetu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. And we are proud of you, all our leaders. Mheshimiwa Rais, ya mwisho, hiyo resource center tuseme ya kwamba Mheshimiwa Rais, hiyo shamba tujenge hapo prayer center na resource center. Tumekuja na stakabadhi kwa shida, kwa sababu ambazo hatungeweza kuepuka. Security wamesiweka pahala, walisema kwamba hasijaangaliwa vizuri. Tulitaka tukuletee tukuonyeshe vile tumechora hapo nyumba ya prayer center na resource center. Na kwa hivyo Mheshimiwa Rais, yenye tunaomba tu mbele yako Mheshimiwa Rais saa hii, yenye tunaomba tu hapo Mheshimiwa Rais ya kwamba utakapokuja Bungoma Mheshimiwa Rais, hiyo prayer center Mheshimiwa Rais uweke kama madhabahu yako utakapokuwa katika taifa la Kenya and anywhere, may this altar be speaking in your life. Mheshimiwa Rais, we have just come to say thank you so much for accepting our plea through the speaker and the governor ya kwamba leo sisi wachungaji tukabari kukucha hapa kuwa na ibada na kuwa na maombezi. Bwana wetu anayekumbuka rehema, Mungu anayecha upendo, akubariki Mheshimiwa Rais na kukutenda mema. Wenye wanaweza kupikana na wewe, Mungu apikane nao. Wenye watateta na wewe, Mungu atete nao.
Na Mungu akuinue viwango vya ukuu. Taifa la Kenya lifanikiwe kwa kiwango chenye watu watashangaa na kufikiria jinsi walipokuwa na Rais Daktari William Samoei Ruto. Makofi mazuri tunapokaribisha gavana wetu. Asante Mheshimiwa Rais.